Imeungwa. Mkoa wetu wa Kigoma haujawahi kupokea fedha za maendeleo za trilioni 14.4 ndani ya kipindi cha miaka 4 tu. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan peke yake aliyefanya jambo hilo. Lakini haitoshi hivyo tu, ukiacha kutujengea miundombinu hii itakayotuwezesha sisi kusafirisha mazao yetu na kutuunganisha na masoko, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2025 amehakikisha ametuunganisha sisi watu wa Kigoma katika gridi ya taifa. Lakini mkoa wetu ni mkoa ambao umekaa katika eneo ambalo lina masoko ya nchi jirani kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo tunazozilima. Sasa kwa kulijua hilo, ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuhakikisha anatuboreshea miundombinu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu hii ambayo itatuwezesha sisi kusafirisha mali zetu tunazolima sisi wenyewe kwenye mashamba yetu, tuzisafirishe tupate masoko ya uhakika kwa ajili ya bidhaa hizo. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Na kusema ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi tumefika hatua ambayo ni nzuri sana, tumewezeshwa kwa kiasi kikubwa kuwezesha shughuli za maendeleo mbalimbali. Nisingependa nirudi kwenye yale ambayo yameshatekelezwa na yale ambayo yanapangwa kutekelezwa kwa sababu yako kwenye ilani hii. Napenda niseme machache tu kwamba kwenye sekta ya kilimo tunazungumzia swala la tangawizi, ni eneo ambalo tunahitaji kuliboresha, lakini ili uwezeshe kuweza kuboresha kilimo kile, moja ni swala la kupanua kile kilimo ili kwamba uzalishaji uwe na tija kubwa na kuweza kuzalisha kiasi kikubwa cha kuwezesha sasa hata mwekezaji ukimwita anakuja kuwekeza kwa sababu uzalishaji ni mkubwa zaidi. Hilo ni swala ambalo linahitaji kuongeza nguvu, kujua maeneo mengine ya ziada ambayo yanahitaji kuwekezwa ili kuweza kuzalisha zaidi. Ni kwamba yote hayo yatawezekana kama miundombinu imeboreshwa. Kiasi kikubwa kimeshafanyika kama walivyosema waliopita, na haya yote tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwezesha yote haya. Kazi yetu kubwa, mimi kama mbunge na waheshimiwa madiwani, ni kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunatekeleza miradi ya maendeleo ambayo iko kwenye ilani hii.
Profesa Yanda amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana. Mimi nina ushuhuda wa watu wengi sana ambao Profesa Yanda amekuwa anawasaidia. Yaani ana moyo, mimi nadhani sijui aliendaje huku kwenye taaluma mpaka akawa profesa. Pengine huyu alitakiwa awe padri kwa moyo wake wa upendo, kwa jinsi anavyojishusha, kwa jinsi anavyoheshimu watu, ni mtu mwema sana. Lakini Profesa Yanda huyu, niwaambie kitu kingine ambacho tulikuwa pamoja, lakini hiyo ni zaidi yangu. Ni bingwa sana wa kubuni miradi. Ana uwezo mkubwa wa kubuni miradi. Naamini ndugu zangu wana Buhigwe, tunayo ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulishaizindua tangu mwezi wa 5. Imesheheni mambo makubwa na mazuri yatakayofanyika, lakini niwahakikishie ana uwezo mkubwa wa kuitafsiri na kujiongeza ili yale yaliyotekelezwa katika ilani naye awe na mchango wa kuhakikisha katika jimbo la Buhigwe yanafanyika kwa kiwango kikubwa zaidi.